Banhu tulekanile tulibugawa ng'wana wa Nsukuma. Banhu tulekanile tulibugawa ng'wana wa Nsukuma. Banhu tulekanile tulibugawa ng'wana wa Nsukuma.
Unatupata ukiwa wapi? Zungumza sisi moja kwa moja kwenye 0757177077 kwenye YouTube pia Itemo TV, hapa ndo nyumbani. Dondosha komenti yako pia utujuze unatupata ukiwa wapi. Kisima Majabala, ngoma inakwenda kwa jina la Tulebogawa.
Banhu tulekanile tulibugawa ng'wana wa Nsukuma.
Zinanyamvuliwa ndo kipindi hewani, tuko na Kisima Majabala, Tulebugawa ndo jina la ngoma. Bila kupoteza muda, twende nayo.
Jusco Production.
Tulibugawa umuwelelo, buli ng'wene otundwa na nimo gokwe.
Kisima Majabala anasema tumegawiwa na Mungu kwenye hii dunia. Kila mwanadamu amepangiwa kazi ya kufanya kwenye hii dunia.
Kisima Great. Zugwa lyuba ng'wijabala.
Mwamba anasema, mimi ninalindwa na Mungu peke yake.
Tulekanila bamuno. Ung'oliganikila tofauti na bangi. Elela gwisomo.
Kisima Majabala anasema tunatofautiana wanadamu, unavyofikiria wewe, wenzako wanafikiria tofauti. Elewa somo ninakwambia, anasema Kisima Majabala.
Banhu tulekanile tulibugawa ng'wana wa Nsukuma. Twabumba chene, iti na haja ya kujihuguma.
Kisima Majabala anasema wanadamu hatufanani, kila mwanadamu amegawiwa fungu lake, na hivyo ndivyo tulivyoumbwa na Mwenyezi Mungu. Haina haja ya kuhukumiana, usimhukumu mwenzako.
Banhu tulekanile tulibugawa ng'wana wa Nsukuma. Twabumba chene, iti na haja ya kujihuguma.
Kisima Majabala amerudi na vesi ile ile aliyokwisha kuimba hapa nyuma. Anasisitiza kwa kusema kila mwanadamu ana fungu lake kwenye hii dunia, haina haja ya kuhukumiana.
Une nani kwimba ilintwa lya kalajiwa mang'oma.
Kisima Majabala anasema mimi Mungu alinijalia kipaji cha kuimba, kichwa changu kisha sala kwa sababu ya ngoma.
Ngono kaguluba, mpesa isi agahanga mama.
Kisima Majabala anasema mtanuna mpaka mtafika mwisho, nyinyi sio saizi yangu. Na kingine msichokijua, habari ya mimi kuwa mtemi wa ngoma za Kisukuma zilitabiriwa na bibi yangu.
Andidole Kisima nayo nyakalango tekilingoma.
Kisima Majabala anasema ukinikuta kwenye show mimi huwa ninachafuka na kuwaga mweusi sana kama ndege aina ya giring'oma. Giring'oma ni ndege mmoja mweusi sana sana, na kwenye kichogo huwa ni kama ana wekundu hivi, na anapatikana kwenye mamilima au mapori makubwa. Kwa hawa ambao wanapitapita hizo anga, naamini huyu ndege huwa wanamuona na wanamfahamu. Anaitwa giring'oma na huwa anaunguruma kwa sauti kubwa sana, unaweza ukafikiri ni mnyama mkubwa mno anavyokuwa yuko porini. Huyu ndo giring'oma, Kisima Majabala. Tuendelee kumsikiliza.
Nafuma kule no, embino nene janile ja kusoma.
Kisima Majabala anasema mimi nimetoka mbali na hili game la ngoma za Kisukuma. Kingine msichokijua, mimi niliacha shule kwa ajili ya hizi ngoma.
Mashabiki bane, nalimulomba si bugima, nilekejagi sana ulu nakuhuba. Baliyo nandya boi, sio giki nati nabo budula bo kubimba, nulu kubataja malina, ila maheshima duhu.
Kisima Majabala kwa hekima na unyenyekevu mkubwa anawaomba msamehe mashabiki zake wote popote pale mlipo nchi nzima. Anasema kama atakwenda kuzungumza maneno ya kuwakwaza, basi anaomba msamehe kwa sababu wao ndio wanaomchokoza. Kisima Majabala anaendelea kwa kusema, sio kwamba mimi sina uwezo wa kuwaimba kwenye nyimbo, au sina uwezo wa kuwataja kwenye nyimbo, au sina uwezo wa kuwatungia nyimbo nzima kabisa ya kuwachambua hawa wasanii wanaonifuatilia mimi. Kinachonifanya nisifanye hivyo ni hekima peke yake, ndicho kinachonifanya mimi nisiendelee kujibizana na hawa watu.
Sasa Kisima Majabala anawaomba radhi mashabiki kwamba msamehe kama atakwenda kuzungumza maneno mabaya na yakawakwaza nyinyi mashabiki zake. Sasa mimi sijajua Kisima hapa anataka kusema kitu gani, hem tumsikilize.
Ulo mabele munomo gunichanganya mpate utale.
Kisima Majabala amefunguka kwa kumwambia huyu msanii ambaye anaendelea kumfuatilia kwamba wewe bado kijana mdogo kabisa, na nikiendelea kukusikiliza utanichanganya. Kwanza mdomo wako bado unanuka maziwa ya mama yako.
Na mabini gako kanga, mabini gako kanga kakulipa bugali nago mapule.
Kisima Majabala anamwambia huyu msanii kwamba hata madensa wako hawana sababu huwa unawalipa ugali peke yake, hauna. Unajua Kisima Majabala ndo maana aliomba msamaha kwa mashabiki kwa sababu alikuwa anajua kabisa anakwenda kuanza kuongea maneno magumu sana. Yaani mi naona hii ngoma tuishie hapa. Kisima wewe.
Itemo wa Itemo jamani.
Dondosha.
Usikate tamaa baba, hujazeeka mbona.
We kama mshabiki wa Kisima Majabala, dondosha komenti yako hapa chini, tuendelee au tusiendelee? Maana nimekuomba msamaha mwamba hapa, kama amekuuzi namna gani umsamehe. Sasa hapa uniambie tuendelee au tusiendelee. Kama ni mshabiki wa Kisima Majabala, dondosha komenti yako hapa chini uniambie tuendelee na hii ngoma au tusiendelee.
Usikate tamaa baba, hujazeeka mbona. Usikate tamaa baba, hujazeeka mbona. Kuna wazee zaidi yako wanapambana. Kuna wazee zaidi yako wanapambana. Kunywa pombe hiyo sio suluhu mbona. Ukilewa unatukana watu na kugombana. Uo baba, wewe ndo nguzo ya familia. Uo baba, tupo sasa tunakutegemea. Kusanja ni mbyala ying'we baba. Wabyagi gete mulefyatula matafali duhu. Miaka 3 bana bane. Talalamikage namhala. Utunze unimo gwako. Iti kupelela kuwalwa kwa.